Ibra, kwa nini unalazimisha maji kupanda juu ya mlima? Hebu acha ufuate mtiririko wake ulio sahihi. Usiolijua, mbuzi ameshamaliza urefu wa kamba yake. Pole mwanangu. Usiolijua, mbuzi ameshamaliza urefu wa kamba yake.
Kitu nachokipenda ni kutembea nawe, tena naona raha pale tunapopendana, mandhari ya kiseleni tunaigiza mapema. Mwana si mnene si mwembamba, mweupe kidogo, mtaalamu wa misamba, smati mikogo ani oni mafuta ya 300, sukari msokoto, mama kantuma dukani bwana, anaambia nifanye haraka, ameatema mate yakikauka atanchapa tena. Hamisi kanya bila kuzoa, kunguru kaja au nikayagonoa. Oya we Ibra, Ibra we shabash Ibra, penzi kisu cha moyo kimenumiza. Ibra we mbwa, fungua mlango. Ibra, Ibrahim, we mbwa unakula jeuri yako, we tulia tu. Fungua mlango, I'm coming now. We Ibrahimu, wewe unaleta dharau. We mbwa Ibra, udharau. Ibra, sasa wewe una matatizo. Wewe nishajua. Wewe anayekutia kiburi huyo marehemu wako mtarajiwa, si ndio?
Mimi hujanikomoa. Hujanikomoa kabisa. Wewe usiogope mtu. Usiogope mtu. Sasa. Oh, thanks God. Urithi wa baba. Huyu marehemu anaondoka na vitu vyake. Hata stuli unashindwa kulipea, ni stuli tu. Alafu mnakaa mnadang mbwa nyinyi.
Ibrahim, si nimekuita? Ina maana wewe umeridhika mimi kupigwa na baridi, kugongwa na misumari ya mbu, si ndio?
Hapana, sijalizika, ila jana sijakusikia kabisa.
Hapana, sijaridhika, ila jana sijalisikia kabisa. Tena usiongee kwa kelele ambazo nimepiga jana, nahisi hata majirani walijiuliza nimekunywa kiasi gani cha belenge, alafu nanambia sijakusikia. Usinitishe kwa urefu, naweza nikachongesha hata ngongoti boya mmoja.
Mungu akutangulie huko uendako. Safari njema.
Amina mke wangu. Na wewe ubaki salama na familia.
Amina.
Haya, kwaherini.
Washenzi watupu. Asubuhi yote hii mnafanya kazi ya kucheza muda. Wote ingieni ndani. Njooni muoshe vyombo.
Ibra, Ibra, kikubwa ni kumwomba Mungu tu, kwa sababu kama dawa ameshapata. Hupaswi kuwa na mawazo yaliyokithiri kiasi hicho. Acha kukaa roho nyungwa kama hivyo bwana. Mungu atamsaidia tu. Sawa.
Blaza, hali ya mama inazidi kuwa mbaya. Mimi jitihada zangu zimeshagonga mwamba, sijui nini cha kufanya.
Mi binafsi msimamo wangu uko pale pale. Sasa wewe uliyevaa kibwaya unapaswa kucheza katika kila aina ya mlindimo utakaousikia. Ni hayo tu.
Shemeji, lakini yeye hata.
Hato? Alafu wewe usijifanye una roho nzuri kama ambulance kukimbiza wagonjwa hospitali. Usichokijua Israeli analanda katika hii nyumba, alafu nyinyi hamna mamlaka ya kumzuia. Nyamaza ninapoongea Simba. Nadhani umenielewa. Huna mamlaka ya kusema mimi nikiwa naongea.
Sasa blaza, ina maana umuoni mjomba au?
Hata mjomba naye ni mama.
Kifo ni mlango ambao kila mja ataupita, ila nina mashaka na mtindo wa matukio katika kifo cha baba yangu. Mjomba na mama wamehusika.
Bila shaka wameshindwa kumrubuni. Swali linalokosa majibu. Hivi ni kweli majibu ya daktari? Kifo cha baba kimepelekea afya ya akili ya shangazi kutetereka? Sidhani. Hapa kuna njama tu.
Chomba, una tatizo gani? Unapokaa kimya, nitashindwa jinsi ya kukusaidia.
Kenjo, mi sina tatizo, ni kawaida tu.
Acha ujinga. Unaniambia kawaida huku unalia? We una shida.
Nimemkumbuka tu marehemu baba yangu.
Acha ujinga. Unapomkumbuka baba yako, inapasa umwombee dua. Embu nyanyuka.
Ngalipa. We Ngalipa. Mbona umri wako sasa unanifika? Eh? Yaani hata akili zako hazikusaidii Ngalipa. Wewe unathubutu unaacha mlango wazi vile, unajiamini nini? Au na wewe ushakuwa baba mwenye nyumba, si ndio? Yaani nikitoka unatawala tu hapa.
Upuuzi huo. Si ndio unavyotaka hivyo?
Kwani nilikwambiaje? Nilikwambia ukae kimya, au ndo umeamua kunichomesha, sio?
Hapana, sikuwa na maana hiyo. Meda alikuwa anatambaa mgongoni, na kama unavyonijua sasa mimi ningefanyaje?
Duh, ushakuwa msala.
Naomba nisamehe mpenzi wangu.
Mimi nimeshakusamehe, ila inabidi uondoke kwa sababu paka amesharudi kwenye himaya yake. Panya sina ujanja tena.
Sasa Ngalipa, kwa muda huu mimi nisije kwenda nyumbani, na kama unavyojua nyumbani jinsi palivyo, namgongea nani?
Sawa, ila inabidi uondoke mapema sana. Sasa ole wako nikuamshe uanze kuzingua.
Hamna bana, sitazingua. Hamna bana, nakuahidi sitazingua. Sawa mpenzi.
Mume wangu, hebu twende ukaoge maji tayari.
Wala sina mpango wa kuoga. Sijisikii kuoga.
Mume wangu, twende ukaoge maji tayari. Baby,
Acha tu nilale. Nitaoga hata asubuhi. Saizi wala sijisikii kuoga.
hapana. Unalalaje hivi? Twende nikakuogeshe. Huwezi kulala hivyo. Eh? Angalia kwanza ulivyochafuka.
Eh bwana, nasemaje? Hivi unanielewa lakini ninachokimaanisha? Sitaki kuoga saizi. Acha nipumzike. Mbona unanisumbua lakini? Ah.
Hivi una nini wewe? Maana umetoka huko vululu vululu, sikuelewi. Hebu niambie mume wangu. Una tatizo gani? Nakwambia kuoga, angalia hivi kwanza. Unalalaje hivi bila kuoga?
Kwani mbona una domo wewe? Unachotaka nini? Wewe unataka nini? Eh? Unataka tugombane, si ndio? Nishakwambia mimi nimechoka. Niache, niache, niache.
Mbona unielewi? Nadhani saizi umenielewa.
Haya, mdomo koma, maana sije nikayatafuta mengine bure.
Bagaza bagaza mpaka kusaza nafsi imeiumiza. Uliponipanga mafungu ndo ukanipoteza. Yani mbele sioni, hakuna mwangaza, imepotea vision totoro kiza. Penzi kisu cha moyo kimeniumiza, nipo hodia mapenzi najiunguza. Kalumanzira piga nyanga, maradhi hayaonekani. Amelogwa na mganga, mchawi ana kazi gani? Madaktari mabingwa kwa CT scan, lakini bado wauni bado moyoni bado. Baby, baby kumradhi, kitumbua si andazi. Nadhani hujui siri ya mapenzi, wacha nikwambie sijefuga marazi. Ukiwa nayo ananyunyiza, ukiondoka na puriza. Kwetu anakandamiza, kwake anasalaliza. Oh, mapenzi yananitesa kuyemiri siwezi. Oh, mapenzi usiku kucha sipati usingizi. Nilikuwa ni mjeshi ningeatega mabomu, ila mimi mwandishi silaha yangu karamu. Kalumanzira piga nyanga, maradhi hayaonekani. Amelogwa na mganga, mchawi ana kazi gani? Madaktari mabingwa kwa CT scan, lakini bado wauni bado moyoni bado wauni bado, lakini bado wauni bado. We mikono fulu mfululu, wanasema chuma imewaka. Anayemuuguza ndiyo mganga aliyemloga. Apone tena huyo.
Chomba,
Rabaika shangazi.
asante.
Shangazi, hivi unaweza ukaniambia siku ya msiba wa marehemu kaka yako kulitokea nini?
Si amekufa?
Ndiyo, amekufa.
Alikuwa na dhambi, alikuwa aswali, ameingia mbingu ya saba, akapigwa nyundo kubwa ikalia pa, akaruka juu, akazama tena. Alikuwa hajui Yesu wala Mtume Muhammad.
Ibra.
Alafu nyewe watoto mnecheza shambani kwangu, amewatuma nani mcheze humo? Nimepanda mahindi. Kama mjafunzwa na dunia, mtafunzwa na wazazi wenu.
Saa shangazi, hao watoto wako wapi?
Si wale pale?
Wale wanacheza. Hebu tokeni hapa.
Kwa sababu gani nakanyaga kanyaga mahindi yangu? Nimepanda. Nyewe watoto kama mjafunzwa na dunia, wazazi wenu watawafundisha. Nyewe watoto tokeni, mnaniharibia.
Hivi wewe unajisikiaje mtu akila jasho sio lake? Nimeleta embe mbili kwa ajili ya shangazi yangu pamoja na wewe. Kwa hiyo shangazi yangu mnamwacha pale anang'ong'wasa makokwa, wewe na mama yako mnakula minofu ya embe, si ndio?
Lakini blaza, Lakini amepata, mbona hizi zinagawanyika tu?
Zinagawanyika. Acha leo nikufunze hesabu. Nyie humu ndani mko wangapi?
Watatu.
Embe zimeletwa ngapi?
Mbili.
Tatu gawanya kwa mbili.
Haigawanyiki.
Haigawanyike. Kwa maana yake mnaigawanya kwa kudhulumu kile ambacho shangazi yangu ilibidi akipate, si ndio? Sasa ili kukuonyesha kama namaanisha, jasho langu humu ndani ni kuwahudumia watu wawili, ni wewe pamoja na shangazi yangu. Auntie?
Mume wangu, mume wangu, vipi? Naona uko sawa, maana sisi tuko kule bado tu wewe umekaa kwenye gogo. Kulikoni?
Hakuna siku Chomba ameniudhi kama jana.
Nipo ya mapenzi najiuguza, Hekalu manzila piga nyanga malazi hayaonekani. Eti amerogwa na mganga, mchawi ana kazi gani? Madaktari mabingwa kwa sisi.
Kweli nimeamini leo mchawi ana aibu. Ina maana wewe ngili maji bado hupo tu. Usichokijua hapa kwangu hawakai wauaji zaidi ya mmoja. Aliyebahatika ni huyu tu ambaye ana vinasaba na mimi. Nikuombe, pangusa makalio yako, pita kushoto, kabla bado sijabadili hali ya upepo.
Lakini mwanangu, Mbona unakuwa
Shobo, tena naomba unyamaze. Kinachokustiri wewe ulikuwa starehe ya babangu tu, ndio maana mpaka sasa hivi upo hapa. Alafu wewe paka wa kijani, naona umeshindwa kutii sheria pasi shuruti. Subiri uondoke na maumivu.
Naomba chukua mkweche wako ule uondoke. Nazungumza na wewe. Ankali, umesahau viatu vyako.
Yaani Chomba wa kunifanyia mimi hivi. Chomba nilomlea mwenyewe kwa mikono yangu miwili, nikiwa nambeba kumpeleka safari yake ya jando kwenda na kurudi. Isitoshe nimesimamia jando lake mwanzo mwisho. Leo hii ananitukana. Yaani kashajiona amekuwa tayari. Ameniudhi sana. Nimekirika sana, nimesononeka sana.
Lakini baba, wewe ni mtu mzima sasa. Watu wakipita hapa na kukuona unalia, sio vizuri.
Tena wewe kelele, nyamaza kabisa. Nyamaza, nakwambia nyamaza. Usitake kufufua kesi zilizokufa hapa. Mpuuzi mkubwa.
Baba Ngalipa.
Shikamoo baba.
Shikamoo baba. Shikamoo mama.
Shikamoo mama.
Marahaba, habarini za shule?
Hebu nendeni huko mkabadili nguo hizo. Alafu na nyinyi asubuhi mmekula miogo yote, mna kesi yenu nyinyi.
Hebu nijuze, kuna ukweli gani juu ya haya maneno ya Chomba? Maana sio kwa wanavyowakabili.
Mke wangu, mimi sina jipya zaidi ya hii sakata linaloendelea. Nilijaribu kukaa naye na nikazungumza naye. Nilifanya kama ulivyokaniagiza. Dada, hebu nijuze kidogo. Kuna jambo gani liko nyuma ya pazia ambalo mimi sipaswi kulijua?
Hakuna jambo usilolijua, yote unayajua.
Hapana. Inawezekanaje Chomba akatushutumu kiasi hiki? Dada, niambie, mimi si ndo msiri wako?
Kaka, kama kungekuwa na jambo lolote ningekujuza. Hakuna siri mimi ninayoificha kaka yangu.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Na hivi punde nimetoka kuzungumza na
Mjomba, kwa sasa jitihada zangu zimeshagonga mwamba, maana kiroba kilichopo kichwani kwangu cha misumari kimenifanya nichoke, na zaidi nanyong'onyea baada ya kufika njia yenye miba, maana mimi nipo peku.
mwanangu. Kwanza nikupe hongera mpaka hapa ulipofikia, maana yake umepambana kama mwanaume anavyotakiwa kupambana. Labda nikuulize swali moja. Wazo lako ni lipi au unafikiria nini kwa muda huu?
Wazo langu, naomba unipokee huu mtihani.
Vizuri. Nimefunga safari ya kuja hapa, lengo na makusudio ni kujaribu kuja kukusaidia. Na huu ndio mpango wetu mimi na shangazi yako. Ila unaweza ukashangaa kuona yeye anakataa kata kata kutoka kwenye hii nyumba.
Mjomba, naomba kajaribu kuzungumza naye. Tena mwambie mimi nimeshindwa. Asije akafa eti kisa njaa tu. Mimi sitaki. Hapa nilipo sina pesa, sina kazi. Na nashindwa kutafuta kazi kwa ajili yake.
Basi mimi nimekuelewa. Nitaenda kuzungumza naye kwa mara ya pili. Nitajitahidi kadiri ya uwezo wangu ili nimshawishi akubali kuondoka na mimi.
Sawa, nimekuelewa. Ila namshukuru sana yule binti. Amekuwa bega kwa bega na mimi. Imani yangu Mungu atamlipa.
Mjomba, yule kwa Mungu kashapata stahiki yake. Yaani uliobaki ni wewe tu kumlipa yule. Afanya basi awe ridhaa tuwe naye kwenye familia. Eh? Unaonaje hapo? Sasa basi, mimi naomba uairishe msimamo wako na wewe uondoke na mimi.
Hapana, hilo halitawezekana. Naomba uniwie radhi. Acha nifie hapa hapa, iwe kwa njaa, iwe kwa jambo lolote, nimeridhika. Mimi naona hayo ni malipo ya mwanangu kumweka tumboni miezi 9 na kumzaa pia.
Da, basi sawa, maana sina chaguo wala pingamizi juu ya msimamo wako. Maana hata nikipinga we hutonisikiliza kwa chochote. Kwa hiyo sasa haina haja ya kuumiza kichwa, kwa sababu hatuna jinsi, yeye ndo anaojua ukweli wote. Tumwachie Mungu. Mungu mwenyewe ndo anajua.
Basi sawa, tuendelee na kazi.
Karibu.
Asante. Shikamoo.
Marhaba. Vipi nyumbani, wazima wote?
Nashukuru Mungu, wote wazima. Sijui mama yangu anaendeleaje.
Mungu anatenda kadiri atakavyo, ila Ndio hivyo hivyo tu, maana kila siku ni zaidi ya jana.
Hamna, usiseme hivyo. Inatakiwa kushukuru Mungu na sio kukufuru. Sawa?
Ibra, Ibra.
Umeiona hali ya mama? Njoo muone, njoo.
Ndo nini? Habari ya kufatana fatana ndo nini? Inakuwaje? Vipi?
Mama yupo sawa.
Baba yupo sawa, mtoto alipokuwa kuweka kwenye mstari. Umekaa huko.
Kaka. Mama hali yake mbaya sana. Twende tukamsaidie basi.
Mamangu mimi naye si mamako. Au?
Kaka.
We. Tena koma. Weka hapo, weka vitu. Hapo toka. Utoka hapa, toka.
Kaka, mama lakini
Nimekuambia ondoka.
Chomba, acha kuwa mpumbavu. Cha kwanza, mzazi hakosei, na hata kama akikosea, wewe sio kuhukumu. Hebu acha kuwa mpumbavu uliopumbaa mwili na akili. Nenda kamsaidia bi mkubwa.
Wewe kutoka naye akuchagui tu.
Hakuchagulii tu si kabisa. Wazazi waliowabaka watoto wao sawa tu. Hakosei mzazi. Alafu wacha kuvaa kibwaya kwa ngoma ambayo sio kuhusu. Ngoma ikuhusu kibwaya cha nini? Hujaalikwa. Alafu mimi nakuweza, naweza nikanya hapa muda wote, nakunya hapa mpaka moma. Wewe unasemaje? Mimi nimepumbaa mwili na akili, mimi nimepumbaa mwili na akili mimi.
Chomba. Hapo tulipo.
Nimekuheshimu wewe.
Ibra, huo ndo wanamume. Pambana.
Sasa mi napambana vipi peke yangu?
Wewe vipi? Wali kwenye tumbo la mamako ulikaa na nani? Kwenye tumbo la mamako ulikaa peke yako.
Nenda kwa mjomba.
Kwa sababu mama yangu mimi sio ndugu yangu, ana ndugu yake. Sio? Yule ana ndugu yake. Kwa mfano ndugu yake mama yangu. Ushauri wako mzuri.
Kwa mjomba saizi nishachelewa. Na nadhani unajua kulivyo mbali kule. Alafu nyumbani ni mwacha binti tu. Kaka twende bwana.
Basi. Mimi naenda gari yangu ile. Nenda mimi.
Una gari una baskeli bwana. Wewe nenda kwa baskeli yako.
Muniwekee na msimalize narudi.
Twende. Watu wengine bwana, yaani pale anabembeleza udugu. Udugu tu pale.
Ni muda mfupi tu umebadili hali ya mama, na tabia ya kaka imekuwa chachu ya hiki kinachoendelea. Nini au ni nani msaada wa hili? Bila shaka ni mjomba. Yeye ndiyo ndugu wa mama, ila sio kweli. Vipi ni muamini mlevi kuwa tarishi, ili hali tafsiri ya ulevi ni kutokujitambua? Huku ni kucheza kamari, ujumbe kufika au kupotelea njiani. Suluhisho ni kuzuru katika ardhi ya mjomba. Yeah.
Kuna nini tena? Mbona mnanitisha?
Hali ya mama haipo sawa. Yaani sijui hata nini cha kufanya. Nimekuja kumpa taarifa mjomba anisaidie huu mtihani.
Naona mmepishana padogo sana. Nimetoka kuja huku, alikuja Kenju hapa. Hebu subiri kwanza mara moja.
Ibra, naomba uongozane na nduguyo, kwani saa hizi sio vizuri kutembea peke yako. Mimi Mungu akijali, tutaonana kesho asubuhi.
Dokta, samahani. Vipi, mmeshazika tayari?
Kwani vipi?
Nitakujua usia wa marehemu umeandikwa kama alivyoelekeza.
Hizo ni taratibu za kifamilia zaidi, ila bahati nzuri ashafika mtoto wa marehemu, anaweza kukupa taratibu zaidi zinazoendelea. Ni huyu hapa.
Nina jambo muhimu sana baba yangu, naomba uniitie mdogo wako tuzungumze.
Wewe dogo, acha kulia. Tuna mambo mengi sana ya msingi tunatakiwa kuyafanya. Usichokijua, kufa sio maajabu, bali ni utaratibu. Nahisi kabisa dakika 5 zinatosha kumsikiliza Chizi Maarifa. Anadai ana jambo anataka kuzungumza na sisi.
Ni nani huyo?
Shangazi anadai anataka kuongea na sisi. Hatuna budi kumsikiliza.
Wanangu, kuondokewa kunauma, ila nina jambo muhimu tuzungumze. Baba yenu alisema maneno na kunitaka niwe shahidi kabla ya umauti wake.
Neema, unaitwa ndani na kakako.
Sawa, nakuja.
Anasema ufanye haraka.
Sawa.
Dada, nimekuita hapa uwe shahidi wa haya nitakayosema, ila naomba uniletee karatasi na mkebe wangu wa wino hapo mezani. Neema, kuanzia leo mali zote namkabidhi mke wangu, ziwe mikononi mwake mpaka pale atapoona inafaa kuwakabidhi watoto wake. Haya ninayosema naomba mkashirikiane kuyaandika. Sitaweza kuyaandika yote, ila hili dole gumba langu ambayo naweka kwenye karatasi hii, basi utakuwa uthibitisho wangu mkashirikiane kuyaandika haya, na sitaki mumbuguzi mke wangu. Huo ndo usia wangu.
Shangazi, siku zote hizo ulikuwa wapi kuyazungumza hayo?
Ha! Siku zote hizo vipi? Wakati nimevuta subira kupambazuke, ila sio vizuri tuzue mjadala. Mimi nilikuwa natoa taarifa tu, mjadala tutazua baadaye, baada ya kumzika kaka yangu. Ni vizuri tujadili sasa hivi mazishi tutayafanyaje.
Ibra, unakwenda wapi sasa?
Dakika 5 zinatosha kuthibitisha shangazi afya yake ya akili haipo sawa. Ni vyema kwanza tungemzika mama yetu, alafu baadaye tuanze kupambana kuhusu afya yake.
Chomba, msinivuruge akili yangu. Ibra, wewe wa kunitoa mimi akili? Kati ya ninyi na mimi, nani ambaye afya yake ya akili haipo sawa? Ikiwa leo tuna msiba wa baba yenu na nyie munasema msiba mama yenu?
Shangazi, amka. Kaka yako tumeshamzika muda. Nahisi ni mwezi na masiku sasa.
He?
Na nikupe taarifa tu, leo tuna msiba wa wifi yako Biti Juma.
Biti Juma we! Biti Juma. Biti Juma we!
Mjomba, samahani. Mimi binafsi niliamini Mungu ni mwema. Nashukuru leo ameyathibitisha haya kwa vitendo. Kama sikosei, mlikuwa wawili mlipotabiri kifo cha marehemu baba yangu. Mkijihisi nyie mnaweza mkaishi milele. Mlinikosea. Mlimkosea pia marehemu baba yangu.
Kaka, mbona sikuelewi? Unamaanisha nini unaposema mjomba alitabiri kifo cha baba? Na alikuwa na nani huyo wa pili unayemzungumza?
Ibra mdogo wangu, kitendo cha mama na mjomba kilipanda mbegu ile umea chuki ndani ya moyo wangu, na mimi binafsi sikutaka hiyo mbegu imee katika mioyo ya watu wengine, na ndio maana nikabadili mtindo wa maisha. Nikawa ni yule mwenye kujitwika kiasi kikubwa cha kilevi ili tu niutie moyo ganzi, nisahau yale madhira aliyofanyiwa marehemu baba yangu. Mjomba, leo nitamweleza Ibra ukweli.
Bwashemeji,
Naam, basi.
wahenga walisema tunda lililoiva ndilo lililo tayari kwa kudondoka. Kama utakuta tunda bichi limedondoka chini ya mti, basi ujue hapo kuna ulakini. Mimi naona kama dalili zote za wewe safari yako zinakaribia kutimia. Vipi kuhusu lile wazo la mkeo? Maana isije ukaondoka na ukamwacha kwenye kilio, kilio ambacho kitakuwa cha manunguniko, akaacha kukuombea mema huko uendako na ukapata mabaya ambayo yanaweza kukuathiri.
Basi mke wangu Mi naona muda upo wa kutosha sana. Naomba niondoeni hofu. Kila kitu kitakaa sawa mke wangu.
Mume wangu,
Naam mke wangu.
mimi nadhani naweza kukosa vyote kwa wakati mmoja, kwa sababu kama utaondoka bila kuniacha katika njia iliyo sahihi, sidhani kama ninaweza nikaondoka hata na kijiko humu ndani. Bila shaka familia yako naijua.
Mjomba, mimi nina imani leo umejifunza kitu kikubwa sana. Ikiwa yule uliyempambania katika uwanja wa mirathi leo hii naye amemezwa na tumbo la ardhi, tena siku chache baada ya kifo cha marehemu baba yangu. Huu ni ukumbusho tosha sana kwako, ila naomba nikuagize kitu. Mwambie dada yako nimewasamehe, nimewasamehe.